Na mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu kutokea hapa KMC Complex ambapo timu ya KMC Kino Boys wakifanya mazoezi yao, lakini leo ni media day, siku ya kuzungumza na waandishi wa habari dhidi ya wachezaji, staff wa KMC, benchi la ufundi, kiujumla tunaweza tukapiga nao stori nyingi kuhusiana na karia yao ya soka. Niko na mchezaji wa KMC Ahmed Pipino, mtaani sisi tunamuita Aucho. Bwana yupo KMC, kijana mdogo kutoka timu ya taifa ya under 20 ambayo amekuja kucheza Ngorongoro Heroes ambayo amesajiliwa msimu huu katika dirisha dogo na KMC. Tuko naye kuweza kuzungumza naye mambo mengi sana. Bwana Pipino, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko fresh kabisa?
Niko good.
Bwana, mimi nataka uniambie kwanza unajisikiaje mchezo wako wa pili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wa kwanza ukicheza na timu kubwa Azam FC, wa pili ukicheza na timu kubwa Singida Big Stars, na yote umeweza kuaminiwa kuanza na kuweza kucheza. Kwanza mimi nataka uniambie experience yako kwenye ligi kuu kuweza kucheza hizi mechi mbili, lakini kucheza kwenye michezo ambayo wachezaji wengi ni maprofessional na mwalimu kuweza kukuamini.
Kwanza kitu cha kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka kufikia hatua hii sio kitu kidogo kwa umri wangu mimi mpaka kupata nafasi. Pia najisikia vizuri na pia kuna vitu vingi sana na experience kwa sababu hii ni level tofauti na nilikotoka na sasa hivi. Pia kucheza na watu ambao wao tayari washacheza muda mrefu, wengine wamecheza huko kwao. Pia mwalimu pia support yake inanipush sana kwa sababu pia ni mtu ambaye ametokea kuniamini sana, timu nzima pia sababu na wachezaji wenzangu wana experience, wananipush, wananisupport, wananiambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kitu ndio ambacho ni kitu kimoja hapo ambacho kinanifanya mimi niwe huru na kucheza kwa sababu ukiangalia Azam, Singida ya afu ndo mara yangu ya kwanza nilikuwa na off, lakini watu wakaniambia hamna, unacheza, unaweza, fanya hivi. Kwa hicho kitu ambacho pia ni kitu ambacho kimenisaidia pia. Na pia kwa upande wangu vitu vingi vya tofauti, ligi kuu ni na vitu vingi tofauti na experience vitu vingi. Kwa mimi kwa upande wangu nitajaribu kuifanyia kazi kwa sababu bado sija asilimia 100 ile bora kufanya vitu vyote, lakini nitajaribu kuifanyia kazi na nitajaribu kufanya kadri ninavyoweza ili nizidi kuwa bora zaidi na naamini nitakuwa bora zaidi.
Hebu nipe ile bato pale kati, maanake umekutana na viungo wengi wakina Kaminko, wakina Faisali, game ya Azam, lakini na ile ya juzi, ile bato ilikuwaje experience ya kukutana na wachezaji kama wale, na wewe pia ukaweza kuonyesha uwezo mkubwa ambao watu wengi wameweza kuukubali?
Bato yake kwa kawaida, unajua wale watu ni ambao mtu ulikuwa unawaona, una dream ya kucheza nao siku moja na umekutana nao na wao wanajua na experience. Kwa upande wangu kidogo nilikuwa kama na off, lakini huu ni mpira. Mpira ni ule ule, afu namshukuru Mungu mimi vitu kama hivi nilianza vitu kama hivi kwa sababu vitu kama hivi muda mwingine unabidi uvichukulie mazoezi tokea upo mdogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kucheza na wachezaji kama hao, cheza nao sana. Kwa hiyo nilikuwa na off, lakini kwa upande mwingine nikasema huu ndo mpira sasa, ndio ushaingia kwenye ligi kuu na hao ndo ambao watu utakutana nao kila siku. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa, haina haja ya kuwa na hofu. Cha msingi wewe cheza, kuwa free, fanya kile ambacho unakiona sahihi, fanya ambacho wewe unachoona kitasaidia timu. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku namshukuru Mungu nimeweza kucheza vizuri na mpaka watu wanaona nimecheza vizuri na mwalimu pia ananiambia umecheza vizuri, keep pushing, fanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo battle ilikuwa sio ndogo, lakini uzuri wake nipo na hiyo experience ya kucheza na watu kama wale ambao wao tayari wapo level za juu. Kwa hiyo iko kitu nacho kimenisaidia, kimepelekea sikupata sana shida.
Baada ya kung'aa sana katika michuano ya under 20 ile CECAFA, hasa katika mchezo wa fainali, nadhani michezo mingi ulikuwa unaingia kutokea sabu, lakini mchezo wa fainali baada ya nusu fainali kuingia, mashabiki wakawa wanapiga sana kelele, wanakuimba, mwalimu fainali akakuamini ukacheza. Na baada ya kumalizika kwa fainali niliona Mheshimiwa Rais Wallace Karia alishuka pale wakiwa na kidao, akakuita mkawa mnaongea, akakupeleka mpaka kwa kocha, kama sijakosea alikuwa ni Bakari Shime. Alikuwa anakuambia nini baada ya pale? Maana alikuwa anakufurahia, alikuwa anawaelezea pale, mlikuwa mnazungumza nini na alikuwa anakueleza nini Mheshimiwa Rais Wallace Karia?
Pale Mheshimiwa Rais alikuwa ananipongeza kwa sababu ukiangalia sio kitu kidogo ambacho tumefanya. Kwa hiyo alinifuata akaniambia, safi sana kijana, umecheza vizuri, umejitahidi, endeleeni kupushi.
Hongera, akatupeleka kwa kocha na kocha naye akanipa hongera. Basi ndio hicho, alikuwa ananipa hongera tu kwamba nimecheza vizuri, tumejitahidi, tumeheshimisha taifa, ndio hivyo vitu alikuwa anasema pale.
Unajisikiaje baada ya pale nikaona ukaitwa national team ile Taifa Stars ambayo ilikuwa imecheza hapa na Sudani?
So nijisikia vizuri sana kwa sababu ni rais wa mpira hapa Tanzania na wale ni watu wakubwa. Kwa mpaka kupata nafasi ya kupeana nao mkono nijisikia faraja. Ni kitu ambacho kimetokea mimi, yani hata sikuamini, lakini ikabidi tu niseme ndo kimeshatokea. Kwa hiyo pia nijisikia faraja na pia nikapata nafasi ya kwenda ile timu ya CHAN na pia nijisikia faraja zaidi na kitu kimenipa morali. Kwa hiyo mimi nitazidi kupush kwa sababu vitu hivyo vipo. Kwa hiyo nitazidi kupush zaidi na zaidi, nizidi kukutana nao zaidi na zaidi na nizidi kucheza national team zaidi na zaidi.
Baada ya mashindano yale bwana, tunaona mashabiki walikupa jina, wenyewe walikuwa wanakuita Bonge kwa namna ambavyo walikuwa wanakutizama, lakini ulikuwa unawapa burudani kwa namna ambavyo ulikuwa unacheza. Kwanza niambie ulilipokeaje lile jina la Bonge, lakini namna ambavyo walikuwa wanakukubali mashabiki, kwa sababu kwa asilimia kubwa mchezo wa fainali inawezekana wao ulikuwa ni mchango wao au ushawishi wao kwa mwalimu.
Kwanza mashabiki ni watu ambao ni sehemu ya mchezo na vile vitu vinakuwa vinatokea. Mimi mwenyewe nilikuwa si appreciate ile jina, lakini ni kitu ambacho nilichokuja kukubaliana nacho kwa sababu nikatoka okay, mwili wangu labda ndio ulivyo. Lakini kuhusu swala la kuniona kama watu tofauti kwamba na surprise ni kitu ambacho mimi nilikitegemea, kwa sababu pia hata wachezaji wenzangu walikuwa wananiambia we bwana, mwili wako hivyo afu jinsi unavyocheza ipo siku. Kwa hiyo mimi hicho kitu nilikuwa nakijua na kwamba na yale mambo yalikuwa yanatokea, nikasema okay sasa.
Oh, kwa surprise mashabiki mpaka wachezaji wenzako baadhi.
Wachezaji wenzangu pia walikuwa wananiambia bwana wewe mwili wako huo vile unavyocheza ipo siku ipata nafasi watu watakushangaa. Na umeona mwenyewe siku unapata nafasi nikaingia, watu walikuwa wanashangaa, wasema sasa huyu itakuwaje? Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua ninachokifanya, kwamba mwalimu kaniamini, kaniambia wewe unaweza, wewe fanya unachokiweza, na hivyo ndo mpaka imepelekea wao wenyewe wamekuja wameappreciate, wakananiita hicho kitu. Japokuwa nilikuwa sipendi kuitwa vile, lakini utafanyaje? Ndio wewe kweli ndo mwili wako mkubwa. Kwa hiyo ikabidi tu nikubali, ndo hivyo.
Lakini sasa hivi umekata, unafanya sana mazoezi.
Sasa imefaa sana zoezi.
Bwana, mimi nataka tufahamu kuna kipindi kile cha sio likizo tuseme, wakina Simon Msuva walikuwa hawajapata timu bado. Madi Waziri Kuku mume wake Aisha Bueti. Kuna mechi tulienda kucheza pale na Green Warriors nadhani hapo jeshini Makongo. Ulifanya sana ubaya. Tachi tatu tu Msuva akakushangaa sana, akasema huyu mtoto anatokea wapi? Na alikutabiria kwamba utakuja kuwa kiungo mkubwa sana hapa Tanzania. Unadhani kwa nini Msuva baada ya kukuona wewe tunaona sasa hivi wakina Kuku walivyokuwa wanasema tunaona umecheza under 20 ile umeweza kupewa nafasi, sasa hivi unaitwa timu ya taifa, umesajiliwa KMC, tunaona kama maneno yake yalikuwa na ukweli. Aliona nini?
Kwanza unajua wale ni mablaza wao, wako na experience kubwa katika mambo haya ya mpira, wamepita sehemu nyingi, washaenda sehemu kubwa nyingi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yeye aliona kwamba niko na kitu fulani, kwamba akaona kwamba mdogo wangu huyu akipushi na akumaliza pale, na mimi alinifuata nikaongea naye, akaniambia ukifanya hivi na hivi, ukirekebisha hichi na hichi utakuja kufika level fulani. Kwa hiyo pia yeye aliona na kitu na akaamini kwamba nitakuwa katika nafasi fulani ipo siku, na kweli Mungu ajalia, anaendelea kupush na vile vitu alivyonifanyia nilivyofanyia kazi, alivyoniambia kwamba hivi rekebisha, fanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi. Kwa hiyo mimi nachomshukuru Mungu ndo naendelea na kwamba watu kama hawa wanaamini na mimi nazidi kupushi, kwa sababu pia kiangalia kuna vitu vingi sana mpaka vimepelekea mimi kuwa katika level hiyo, na pia ukichangia kama kocha Xavi katoa msaada mkubwa wangu pia, mpaka kukutana na mchezaji kama yule ni msaada wa kocha Xavi, kwa sababu mazoezi na pia experience ya kucheza na watu kama wale. Ndio hivyo ninavyosema kwamba kama mimi nishaye kucheza na mtu kama Msuva timu moja, kile kitu sio kitu kidogo. Kwa hiyo ndio maana pia amenisaidia, ambao hata siku nilikutana na wachezaji wengine katika ligi hii na Kamingo, nikaona sio kitu kigeni kwangu kwamba nishacheza na wachezaji wakubwa, aidha nimecheza na timu moja, timu pinzani ni wale wale, ni kwamba mchezaji mkubwa uko na pressure kucheza naye. Kwa hiyo iko kitu ambacho nilichokipata kipindi kile, napata experience ya kucheza na wale wachezaji kipindi kile nakuja kwa kocha Xavi na sehemu zingine zingine, ndio kitu ambacho kimekuja kunisaidia kucheza nao kina Kaminko. Kwa hiyo vile vitu vyote vimenisaidia mpaka unaona naweza kucheza na watu wa ligi kuu.
Ahmed Pipino, moja ya kiungo wadogo wazuri. Watu wanakuita Aucho. Nataka nifahamu jina la Aucho lilikuwaje, lakini kutokana na aina yako unavyocheza, lakini unatumia mguu wa kushoto na style yenu inafanana na Aucho. Wewe mwenyewe kwanza unalizika na hilo jina la Aucho na unaamini uwezo wako mnafanana kwa maana ya uchezaji, style ya uchezaji?
Unajua mitaani kuna majina mengi.
Kwa sababu the way wewe kitu ambacho utakifanya katika mitaa, kwa sababu mitaa si imetulia, kwa hiyo wanaamini kwamba wanaweza kukupa jina hili kesho hili kesho hili. Kwa hiyo mimi nishapewa majina mengi sana, lakini naona hili limekaa muda mrefu kutokana na kwamba sasa kapa
Mawili kama yapi walo?
mimi nishaitwa majina mengi, nishaitoga kama ile jina ya Diego, sijui kama unalijua kama Diego alikuwa mchezaji nao, kuna kipindi wakawa wananiitaga Busquets, sasa hivi wananiita Aucho.
Diego.
Kwa hiyo hao watu wa mtaani wameona kwamba mimi nafaa kufananishwa na ule mtu na wazee anavyocheza. Of course mimi mwenyewe yule ni mtu ambaye namfuatilia na appreciate anachokifanya kwa sababu ni mchezaji mkubwa na kuna vingi najifunza kutoka kwake. Kwa mimi mwenyewe nime appreciate kwa sababu siwezi kukataa, kwa sababu ndo watu washasema wewe ni kama mtu fulani. Kwa hiyo iko kitu pia sometime mimi kinaje, kwa sababu pia nipo na hiyo kitu ya kufanya kwamba okay, sasa nafananishwa na Aucho, kwa hiyo inabidi mimi niwe better, niwe kama Aucho. Kwa hivyo vitu ni ambavyo ni moja ya vitu ambavyo vinatupush mitaani huko na watu wanavyotuita. Kwa upande wangu nitaendelea kupushi, aidha nifikie level ile au ni zaidi ya yule. Na mimi siku moja mtu aje kupewa jina langu naye aitwe kama Pipino.
Pipino Master. Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo hapa KMC. Leo ni media day ya timu ya KMC. Niko na kiungo bwana mdogo Ahmed Pipino, wenyewe mtaani wanamuita Aucho, lakini wakimuita majina mengi kama Diego. Bwana, hii kauli nataka sasa, alisema Simon Msuva pamoja na Amadi Waziri. Walisema bwana, Tanzania hii kwenye ligi hii hakuna mchezaji ambaye anamzidi touch bwana mdogo. Kwanza mimi nataka uniambie wewe, ni kweli unaamini hayo maneno ya Simon Msuva, lakini pia unaamini kukaa Celta Vigo, Spain, Barcelona? Nadhani umekaa miaka mingapi? Mitatu mingapi?
Ni kama mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Imekusaidia sana kufanya vile vitu, kwa sababu una vitu tofauti ujue, touch, namna unaocheza, kuskani vile, yani mtu uko comfortable na mpira zaidi. Unaamini kweli unaweza kuwa ni mchezaji ambaye upo bora sana katika touch?
Kwa upande wangu mimi naweza kuamini kwamba Celta Vigo pia imenibadilisha kwa sababu unajua level yao wale wenzetu na level yetu sisi ipo juu sana, kwa sababu wao wenyewe waliamini kwamba huyu ana kitu, wakanichukua wakanienda kule wakaniweka kwenye darasa lao, wakanifunza vitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza vinanisaidia mpaka leo katika maisha yangu ya mpira. Lakini ni vitu vingine ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua kitu gani unataka. Kwa sababu mimi ni kiungo, kiungo kitu gani ambacho unabidi uwe vizuri zaidi ni touch. Ningekuwa winga, ningekuwa labda na speed na nini. Kwa hivyo vitu pia ukiangalia tunajifunza hivi vitu, kuna makocha wetu ambao wanatupushi katika vituo vyetu tulivyotokea. Hivi ni vitu ambavyo tumefundishwa sana. Ukiangalia makocha kama wale kina kocha pia wanatusaidia vitu ambavyo kila siku tunavifanya. Kwa hiyo vile vitu tunavyovifanya na tukivizingatia tunakuta niko na hiyo touch kama wanavyosema. Kwa hiyo mimi naamini touch yangu ipo vizuri. Na katika kitu ambacho nakiamini ni touch yangu, kwamba najua sasa hapa touch yangu, na ndio kitu ambacho kinanifanya nionekane bora, kwa sababu kiungo unatakiwa uwe na touch. Kwa hiyo mimi naamini maoni wanasema blaza au kwamba mimi ndo kiungo, lakini siwezi kusema kwamba mimi ndo kiungo ligi kuu ambao nina touch nzuri kushinda wote, hapana. Mimi naamini na mshukuru Mungu kwamba touch yangu ipo vizuri, hicho ni kitu ambacho nakiamini. Lakini kusema kwamba ligi kuu nzima, kwa sababu kuna watu wengi ambao kama hao kina Aucho, wao ni wana 100%, ukiangalia hapo viungo wengi sana. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya zaidi na zaidi. Ikifikia level sasa nikasema sasa hivi ndo
Pili, yani katika mechi zako za ligi kuu, mchezo wa kwanza na Azam, mchezo wa pili na Singida BS, mchezo wa tatu kama itatokea utapata nafasi, mnaenda kucheza na Young Africans, unaenda kucheza na role model wako, tunaweza kusema Khalid Aucho. Wewe binafsi umejipangaje kuhakikisha kama unapewa nafasi kwenda kuonyesha uwezo wako katika mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi, utakuwa unatazamwa na watu wengi?
Mimi kwa upande wangu kwanza ni kitu kikubwa kwangu, kwa sababu timu kubwa kama Yanga na kuweza kupata na nafasi, kwa sababu hizo ni ndoto ambazo tulikuwa nazo, ipo siku cheze na timu fulani fulani fulani. Kwa hiyo mimi na kujiandaa kwangu ni kujiandaa pia kwanza kisaikolojia, mentality yangu, kwa sababu pia unajua kutoka kuna vitu vingi, unajua timu kubwa zile zinakuwa zina watu wengi kama unasema mashabiki, vitu vingi. Kwa hiyo mimi cha kwanza kujipanga ni kujiandaa kwanza mimi mwenyewe mwili wangu.
Saikolojia yangu mwenyewe, kitu gani nataka nifanye siku hiyo, kitu gani ambacho nitakifanya kitasaidia timu yangu. Kwa hiyo mimi napenda kwamba najiandaa vizuri kwa sababu pia ni timu kubwa, lakini pia na sisi ni timu yetu na timu lazima nifanyie kazi. Kwa upande wangu lazima mimi nicheze kwa performance nzuri, kufanya mwendelezo wangu wa performance. Japokuwa ndio nitacheza na watu wakubwa na huko miongoni kuna role model wangu, lakini haijalishi, hii ni ligi na mimi mwenyewe nataka nifike level fulani, kwa sababu hata wao walishakutana na role model wao wakacheza nao mpaka wakafika pale. Kwa hiyo na mimi nacheza nao, na ili niwe bora lazima nicheze vizuri ambao nipo nao wao, kwamba nitafika kipindi nitasema okay, na mimi nipo bora, nime level hii na hii na sasa mimi nipo kwenye level hii. Kwa hiyo mimi najiandaa vizuri na imani nitakuwa na mchezo mzuri siku hiyo nikipata nafasi.
Umecheza vizuri katika michezo yote miwili ambayo umecheza. Watu wanaamini, unajua unakokutana na hizi timu kubwa zinakuwa labda hazikai defense, labda mgongani sana, kwa sababu wanakuwa nao pia na uwezo wa kucheza. Unaamini Yanga utaenda kufanya vizuri tena kwa sababu ni wao pia nao watakuwa wanacheza, kwa hiyo nao utaweza kupata ule uwezo wako sasa kuonyesha uwezo wako ambao upo nao?
Naamini kwa kitu kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu, ambacho kitu anamaanisha kwamba kitu ambacho naweza kukifanya kwenye kucheza, naweza nikacheza. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, nitaweza kuonyesha kile ambacho nimekionyesha katika mechi hizi mbili, na inawezekana nikakionyesha zaidi ya hicho ambacho nilichoonyesha katika mechi hizi mbili. Kwa hiyo muhimu ni kufocus, kwa sababu ni game kubwa, ni game muhimu, pia timu inataka pointi 3, kwa sababu usifocus na vitu vyako wewe ukashindwa kufocus na vitu vingine ambavyo vinahusiana na timu. Ukicheza wewe binafsi kama usaidii timu inakuwa sio kitu ambacho cha msingi. Kitu cha muhimu ni ucheze wewe binafsi, onyeshe uwezo wako na uwe part ya kusaidia timu. Kwa hiyo
Maana ufuate maelekezo ya kocha hapo.
So unacheza wewe binafsi, yani unajifurahisha wewe, timu pia ina maslahi yake. Kwa hiyo inabidi ucheze kwenye misingi ya kocha na ucheze vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakizingatia na imani nitacheza vizuri zaidi.
Kila la heri Diego.
Asante sana.
Na au Aucho bado unakuwa unaendelea nalo mpaka pale jina lako litapokaa sasa watu wakikubali.
Aucho aliende sasa hivi Pipino. Sasa hivi Pipino, sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye ananiita Aucho sawa, lakini sasa hivi jina langu Pipino, hata mtaani sasa hivi wananiita Pipino.
Kwa hiyo lile Diego linatakiwa liendelee, Diego Pipino.
Diego lipo na Pipino ndio itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tunaendelea nalo. Na mimi nataka ni mtu ajiite Pipino na yeye siku moja.
Inshallah.
Inshallah. Amin.
Haina noma. Bwana huyo ni Ahmed Pipino, kiungo wa KMC ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo akitokea timu ya taifa ya under 20, ambaye katika michuano ya CECAFA amefanya sana shughuli zake hapo katikati akaweza kupata nafasi ya kuweza kuaminiwa na kuweza kusajiliwa. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, umoja wa kimataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu.